Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mariamu Kinyamarura.
Ukiwa nami tena mara hii ni Bwana Mela Mombwa na mzee ambaye yuko mbele yetu, yule ambaye tulikuahidi kwamba kila leo tutakuwa tunaendelea na mahojiano naye ili tujue rasmi, ili tujue kwa kina, kwa mapana na marefu habari ya iliyojiri Kongo kwa habari ya Mama Mariamu na huduma ya Mungu. Basi ngoja tena tuendelee na maswali yetu tukimuuliza mzee, basi ataendelea kutupa mwanga wa mambo mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu. Ndio mzee, tuliwahi kusikia fununu, wapo watumishi wa Mungu wengine wanawake waliotumika pale Kongo, mfano kama habari ya yule mama Rebeka. Unaweza kutuambia nini? Mlimfahamu vipi pale Abela? Je, kulikuwa ushirikiano wote mlikuwa mnafanya naye katika zile kazi za Mungu ama vipi?
Watu walikuwa wahubiri hao, walikuwa wakienda huko na huko, lakini kuna wakati walimleta pale ili wahojiane na Mariamu. Wachungaji wa kanisa ndio walimleta, na alifika pale wakahojiana na akamuonya. Alimuonya kwa mambo mengi. Tunajua alikuwa mtumishi wa Mungu aliyetenda kazi ya Mungu kwa muda wa miaka isiyo michache, maana tokea wakati wa msho uliposhuka huko katika ile sehemu ya Fizi mwaka wa 61.
Mm. Ndiyo.
Huyo Rebeka alikuwa mmoja aliyekuwa mashujaa sana kwa huduma za kiroho, na kwa ajili yake watu wengi waliokoka na walijua kazi ya Mungu sawasawa ilivyo.
Ndiyo.
Lakini kwa maonyo na hekima ilimfaha wamfikishe pale kwenye Mariamu yupo ili amuonye na kumuongoza, maana hakuna anayewakilisha kazi ya Mungu kama walivyoona wachungaji kama yule Mariamu,
Mm.
kwa kutenda yale ambayo Mungu anamuonyesha,
Ndiyo.
na akamfunulia mambo mengi na akamfundisha mambo mengi. Kulikuwa mawasiliano.
Ndiyo. Je, tunaweza kufahamu ni mambo gani waliongea au maonyo gani alimpa ili yasaidie hata kanisa kwa leo?
Mariamu Kinyamarura.
Maonyo aliyompa ilikuwa ya unyenyekevu. Mtu anayemtumikia Mungu lazima awe mnyenyekevu, si wa kujipandisha, si mtu wa kudharau wachungaji.
Mm. Ndiyo. Ah.
Maonyo ya namna hiyo ndio aliyompatia zaidi.
Sawa sawa. Lakini tena tulisikia kwamba yupo mama mwingine Bitondo, kama aliwahi kufika pale naye akapata maonyo kama hayo. Mengi zaidi kwa kuhusu mama yanaweza kuwa vipi?
Bitondo naye alifika pale wakati alikuwa kwao nyumbani anafanya maombi, lakini watu walimwaminia, kumbe alikuwa katika hali hiyo potofu. Alipofika Mungu akajulisha mambo yote namna anavyofanya, na Mariamu akamwambia, usiende tena kusema wewe ni nabii ama mtu anayeongozwa na Mungu, sababu mtu anayeongozwa na Mungu hafanyi hayo unayoyafanya wewe, ni udanganyifu wako.
Mm. Ndiyo.
Sasa maana Mariamu alikuwa mtu anakuja anatumika tena anapelekwa peponi, anaenda kuambiwa mambo tena anarudia, anakuja kuhudumia, anapelekwa. Sasa wakati anapelekwa peponi huku nyuma, ye yule Bitondo alikuwa analetwa na wanaume watatu, walikuwa wanamleta mgongoni hivi.
Mm.
Kwao na pale Abela walifanya safari ya siku mbili, wanatembea,
Na hivyo akimleta mgongoni.
wanamleta mgongoni tu.
Mm.
Sasa wakati Mariamu anapelekwa vile alivyokuwa akipelekwa kwenye maono, yeye akaambia wale watu wasema kazi imefunguliwa sasa, tofauti na vile alivyoonywa.
Ndiyo.
Utakapokuwa karibu na kwetu tutaomba. Hapo ndipo karama zinashuka kabisa. Na kule kwenye anapelekwa Mariamu, akaambiwa ule mtu hakusikia.
Mm.
Sasa uende uite wale wenzake, aseme yale yote niliyokujulisha juu yake mbele ya wenzake.
Sawa.
Akikataa kusema, wewe utasema. Akaitwa na wale wenzake watatu, ndipo sasa akaanza kueleza namna alivyofanya alipokuwa mle nyumbani, matendo ya giza na kijana aliyekuwa akimhudumia, na akapata mimba na wakaondoa ile mimba.
Mm.
Wale wenzake walipomsikia vile,
Mariamu Kinyamarura.
la, kumbe tulikuwa tunaleta shetani kwa migongo yetu na hatutapeleka shetani mara ya pili. Asubuhi yake wakatoroka wakamwacha pale, asema hauwezi kupeleka shetani mara ya pili. Ndugu zake wa kimwili ndio walikuja kumchukua nyuma yao, lakini inakuwa sawa baada ya siku ngapi ngapi hivi wakamchukua wakampeleka, na hivi hayupo tena duniani.
Ndo akamchukua sasa.
Tulisikia habari zake kama alihamishwa, alikufa.
Ina maana alikuwa anafanya dhambi ya uzinifu na mtu ambaye wanaomba naye pale pale.
Zambi na mtu ambaye ni Mungu alifunua.
Ndiyo, ndiyo. Hawa wanaume watatu waliokuwa wanamleta mgongoni wakakasirika kwa kusikia Mungu amefunua mambo kama hayo,
Walikasirika kwa kusikia, kwa kuona kumbe walileta mtu ambaye si mtu wa Mungu.
na walikuwa wanaishi naye kama mtu wa Mungu.
Na hapo hapo wakamuita shetani. Kumbe tulikuwa tunaleta shetani hivi.
Ndiyo, ndiyo. Asante sana kwa kutupa taarifa hizo, maana tulijua tu kwamba kwako tutapata taarifa ambazo ni sahihi barabara mambo yaliyotendeka pale Abela na yatasaidia ulimwengu huu ambao tumo kwa sasa hivi, maana hata na wewe miaka yako ni hii inakwenda, tubaki basi tunajua nini yaliyotokea huko nchini Kongo kwenye miaka yaliyopita. Lakini tena kuna siku moja nilikuwa nafuata sauti yako, ukawa nasema kwamba yupo bwana mmoja hivi naye alikuwa anatoka Bukavu, sijui aliyekuwa anamsalimu Mariamu njiani akiwa peke yake kwamba jambo Mariamu. Huyu bwana unaweza kutuambia habari zake?
Huyu ni alikuwa mchungaji pande za kule juu ya Uvira.
Mm.
Sasa yeye alikuwa anadharau ile huduma. Aliposikia mahabari ya ile huduma na zile karama Mungu alizompatia Mariamu, yeye alikuwa anadharau,
Mm.
sababu alikuwa msomi wa Biblia. Kale Kenya akakusoma kanakuwa na sifa ya namna gani. Sasa kuna wakati mmoja tukaona anafika pale.
Mm.
Na alipofika pale,
Mariamu Kinyamarura.
Mungu akamfunulia Mariamu mambo yake yote tokea wakati angali kumasomo mpaka na ulienda huku ukafanya hivi, ulifanya hivi, na unajiita mtumishi. Mtumishi gani wewe? Ulifanya hivi, ulienda fasi fulani, ulifanya hivi, mambo yake yote akaogopa.
Mm.
Akasema, kumbe kote kwenye nilikuwa nikienda alikuwa anaenda na mimi. Sasa kutoka kwake pale kwenda kwao, akiwa njiani tu anasema jambo Mariamu, tena nakuwa hapa
Akifikiri kwamba yuko na Mariamu
kwenye yuko tu anamfikiri jambo Mariamu, hivi sasa yuko hapa. Na Mariamu tena anaenda kuonyeshwa vile yuko anaenda anafanya fanya kwao.
huko kwao.
Wakati alifika tena mara ya pili Abela, Mariamu akamwambia hapana, umedanganyika wewe.
Mm.
Unafikiri mimi niko Mungu? Mimi ni mtu sawa sawa na wewe, na anayenifunulia haya yote ni Mungu.
Ndiyo.
Wewe unamtukuza Mungu, hapana Mariamu. Hilo lilifanyika kwa huyu, alikuwa mchungaji.
Ah.
Mchungaji mwenyewe hakuwa anajua kama kuna Mungu anayeona asiri zote.
Ndiyo, ndiyo.
Alipofika pale akaelewa kumbe ni hivi.
Mm.
Ndicho kilichomfanya sawa mwenyewe anapungukiwa sasa, kumbe ni mshangao.
Ina maana yeye alikuwa anafikiri popote alipo hivi Mariamu yuko hapa ananiona, sababu mambo yangu yote huwa anayafunuliwa kule.
Yupo pale aliyefunuliwa.
Ah.
Sawa sawa. Asante sana kwa hilo. Kuna mama mmoja hivi ambaye nasikia alionywa kwa habari ya ndoa, maana siku hii iliyopita kabla ya leo tuliongelea habari ya ndoa. Ni mambo muhimu, ni mambo ambayo yalichukua kipaumbele kwa mafundisho ya Mariamu na mafunuo aliyopewa na Mungu. Huyu mama ambaye alionywa na Mungu kwamba wakaachana na mume wake, lakini tena akarudi na mwingine rafiki yake kutoka sijui kama Manono pande za Shaba. Huyu mama habari zake na yeye zikoje?
Huyo mama alikuwa mgeni mwenyewe alifika, walikuwa wawili, wanawake wawili.
Okay.
Sasa walipofika pale, Mungu akasema hawa wananyang'anya waume wa wenzao. Huyu ni mke wa pili wa mwanaume na huyu naye ni mke wa pili kwa mwanaume, na waambie warudie waende kujitenga na wale wanaume,
Mariamu Kinyamarura.
sio waume wao, ni waume wa wenzao.
Wamevamia ndoa za watu.
Na wakishindwa kujitenga wasirudi hapa tena. Wakaenda. Walipofika kule walienda kushindwa kujitenga na wale wanaume. Sasa mmoja akasema tena, akaona mwingine mwenzake kama yeye aliye mke wa pili kwa mme, twende Abela.
Kwa mme. Ndiyo.
Mmoja wa wale wawili walioambiwa kama wanashindwa
Kujitenga na waume wasirudi
kujitenga na waume zao wasirudi. Akaja na mwingine mwenzake. Tuliona tu mgeni anafika pale, anafika hajakaa chini, wanaenda
kumpokea.
kumpokea na ndoo pale pale na kuhara. Ni namna gani kumpeleka kwenye matibabu, akafa. Mungu akasema mimi huyu mwenzake ninamwacha sababu hakuwa mwa ile safari.
Hakuwepo safari ya kwanza.
Kama angekuwepo mwa ile safari ya kwanza na yeye angekufa. Sababu mimi nasema na wao wanakanyaga. Mimi nasema wao wanafanya tofauti. Ni wanani? Hilo tuliliona kwa ajili ya ndoa tu. Na mambo ya ndoa ilikuwa magumu sana kwa mafundisho mwa ile huduma.
Na vipi alipokeje elimu hiyo aliyekuwepo askofu wa kanisa lenu kipindi hicho? Aliunga mkono huduma hiyo au alivitupilia mbali sababu mambo ya nabii manabii wanakamatiwa kama sijui nini hivi kwa leo?
Mariamu Kinyamarura.
Askofu wetu alikuwa mhudumu kabisa, mshiriki wa ile huduma. Bya ina kulilangi. Alikuwa mhudumu, alikuwa mshiriki. Na ushirika wake ulitokea vipi? Wakati wa vita vya ukabila kule kwetu, hii vya Mulele. Yeye akakimbilia kule Nyakisozi kwenye Mariamu alikuwa kingali.
Sawa.
Na unajua vita vya ukabila ni vita vya ujinga basi. Sababu Mungu alisema ni vita vya ujinga.
Ndiyo.
Ninaita kwa ujinga ni vile Mungu alituambia ni vita vya ujinga. Sasa kwa Mulele waliposikia kwamba yeye yuko pale, wakafanya safari waende wapite pale kwa Mariamu kwenye askofu Akuluilangi yupo, alikuwa angali representant, hajapata titre ya uaskofu, na tutaacha tunamuua pale. Tuliona wanatokea upande wa kule kwa mto mmoja unaitwa Luindi, wakafika fadhi moja hivi wakaketi, kumbe wako wanafanya shauri namna wataacha wanamuua pale. Tulikuwa nje tunaangalia kundi la watu lili linakaa pale, tukasikia tu mambo pao sawa bunduki ya. Tukaenda haraka, watu wanaangamia na kukua mvu. Tulikutana pale, kumbe Mungu anawafukuza sababu alikuwa na shauri la kumuua askofu pale.
Ya kumuua askofu.
Walifariki baadhi yao,
Hakuna hata mmoja wao alifariki, walikimbizwa na tulikutana pale.
walikimbizwa tu na
Radi ilifanya matata, udongo kupasuka hivi. Tulipima hivi miguu 40, kupima hivi miguu 40, hatua
40 kwa 40 pamepasuka na hiyo radi.
pamepasuka na ile kombora.
Mariamu Kinyamarura.
Mataifa yote shangilieni, haleluya, ukombozi sasa umetujia, tuimbe sote haleluya, tumekombolewa, Hosiana, mwana wa Daudi. Mataifa yote shangilieni, ukombozi sasa umetujia, tuimbe sote haleluya, tumekombolewa, Hosiana, mwana wa Daudi.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.